Kwa jina naitwa Dominista Amini Kiogo, kwa jina maarufu naitwa Mama Anna. Mimi ni mfanyabiashara, ninakoboa mpunga na wakulima wananifahamu kwa kuwa mimi ni mteja wao, na wanakuja kukoboa mipunga hapa kwa sababu ya uaminifu wangu. Na ninapokoboa hii mipunga hapa, ina maana wananitafuta kwa sababu ya ile kauli ya biashara mimi baina ya wakulima. Wanapokuja wanakoboa, wanalipa hela ya kukoboa, wanarudi shamba. Na saa nyingine mimi mwenyewe ninawaomba kule mashambani nipate kulima pamoja na wao, na naingia kwenye kilimo pamoja na wao. Basi tukivuna tena tunakuja kuendeleza hiyo biashara ya kukoboa. Kauli ya biashara ndio imenifanya kwamba nikapata wateja wakulima wengi. Wakulima ambao hawajanifahamu kwamba mimi Mama Anna nimeweka mashine yangu sehemu gani, ninaomba kwa wafahamu nimeweka mashine Malunga, barabara ya kwa Mageuzi, karibu na Yabeki. Ninawakaribisha sana kwenye mashine yangu, ninafanya kazi vizuri, wasiwe na wasiwasi. Wakulima ni wakubembelezwa sana sana. Mkulima anatakiwa kubembelezwa, na yeye mwenyewe anapenda mtu ambaye yuko karibu, yani anapoleta mzigo uwe na ukaribu naye. Ndio maana mara nyingi wanapenda kuja kwangu kwa sababu ule ukaribu na kuwa nao saa tunafanya kazi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu Mama Samia, na tunamuombea kwa Mungu katika uchaguzi huu unaokuja aweze kuvuka na kutuongoza tena kwa kipindi kingine. Nasema hivyo kwa maana kwamba nimeona ni vitu vingi amevifanya na tuna amani kubwa sana na mama yetu Mama Samia kwa sababu tunaishi vizuri. Mfano hata katika biashara zetu kuna amani. Zamani kwa kweli watu wa TRA walikuwa wanatusumbua, lakini sasa hivi tunaenda sisi wenyewe kwenda kulipa kodi, hakuna bukuza yoyote, hakuna usumbufu wowote, tunajipeleka wenyewe wakati unapofikia kulipa kodi. Na pili, tunamshukuru sana kamishna wa TRA kwa jinsi alivyoweka vijana katika kutuhudumia sisi wateja wao. Wito wangu kwa Watanzania, tushirikiane kwa kumchagua rais wetu Mama Samia ili nchi yetu iwe na amani. Na kama hamna amani hatuwezi kufanya biashara yoyote, lakini kama kuna amani tutafanya biashara na tutakuwa na maendeleo na nchi yetu itakuwa na maendeleo. Lakini pakiwa na vita, hakuna maendeleo ndani ya nchi yenye vita. Sisi tunaamini mia mia, sisi tutamchagua mama yetu Mama Samia, maana tunaona kazi anazozifanya na viongozi wote walio chini yake. Tunaona mawaziri, tunaona kila kitu kimekaa vizuri, tunamshukuru Mungu kwa ajili yao.
Kwa majina naitwa Esther Amini. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Mimi kwa suala la changamoto katika biashara zetu hizi kiukweli ni barabara. Hatuna barabara zinazoweza kukidhi haja ya mahitaji yetu, kwa sababu mizigo inapakiliwa kwenye magari makubwa na inaingia na kutoka. Hatuna barabara. Tungeweza kupatiwa barabara zenye kiwango kizuri, pia biashara zetu zingeweza kwenda vizuri. Kuna TARURA inaweza ikatusaidia kututengenezea hizi barabara angalau kwa kiwango cha moram, angalau ili tuweze magari yaweze kupita vizuri. Wateja wanapokuja kukoboa mipunga yao, kilo zao zinatoka kama walivyozileta. Kuna uaminifu 100%. Hata napenda kuchukua nafasi hii kuambia wakulima wengine, kiukweli tunafanya kazi kwa weledi mzuri, kwa uaminifu, kwa uangalizi mzuri. Tunawakaribisha sana na wateja wengine pia waweze kufika kwenye mashine Mama Anna. Namba zetu za simu zinapatikana Airtel ni 0786 32 37 50.
Halotel 0622866335. Ukiuliza mashine ya kwa Mama Anna, hakuna ambaye hapajui, atakuleta tu mpaka mlangoni. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wakulima wote nchi nzima popote pale walipo, Mbeya, Tabora, Nzega, tunawakaribisha wote tuje tufanye kazi pamoja, hususan wateja wetu wa Msalala pia tunawapenda sana, tunawakaribisha tuje tufanye kazi pamoja.